TV, mchezo wa Simba dhidi ya JKT umetamatika na tumeona Simba kaibuka na ushindi wa bao 2-1. Nipo na mchambuzi naweza kumuita nguli kabisa Heavyweight Dula. Vipi kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda sio mbaya.
Sawa sawa. Mchezo wa Simba umetamatika. Kwako kwanza tuanzie, mchezo umeuonaje dakika 90?
Of course mchezo ni mzuri, umeelewa, na kwa bahati nzuri hawa JKT Tanzania wameweza kutoa upinzani, yani wameweza kutoa game ngumu kwa Simba Sports Club. Na kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nimeweza kuvigundua. Unajua watu wengi watakuwa wanachukulia kama vile unajua miongoni mwa timu za ligi kuu ambazo zina vikosi vizuri individual, JKT ni miongoni mwao.
Sawa.
Msimu huu JKT itakuja kuzishangaza timu nyingi sana. Umeelewa?
Msimu huu.
Msimu huu, yeah, of course wana timu nzuri sana, ina wachezaji wengi wazawa ambao wana uwezo mkubwa, wana vipaji vikubwa akiwemo Paul Kasunda ambaye taarifa ambazo niko nazo kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba wakamsajili kuelekea dirisha dogo kama JKT watakubali kumchukua, kwa sababu ndo kumwachia, manake ndo kwanza amejiunga nao akitokea Dodoma Jiji.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Na ndo alotoa assist, umeelewa, kwa Edward Songo ambaye ndo amefunga bao, si ndio? Na of course bao hili ndo linakuwa kwa mara ya kwanza, umeelewa, toka mwaka 2019. Hawa jamaa wameenda misimu mingapi hapa katikati bila kuwafunga Simba hata bao moja?
Bao moja.
Yes, toka mwaka 2019, ilikuwa ni tarehe 29 Agosti 2019 ndo walifunga bao, ilikuwa ndo mchezo wa kwanza wa msimu, by the way, wa msimu wa 2019-20. Umeelewa? Kwa hiyo this time wanavyopata bao ni indicator kwamba safari hii wana timu bora kuliko misimu mingine. Umeelewa? Na wameenda mechi tano za kwanza mpaka wanacheza hii na sita na Simba inakuwa mechi ya sita. Mechi tano za kwanza zote hawajafungwa. Umeelewa? Na mwezi Oktoba wamepata sare tatu dhidi ya Azam na Namungo pamoja na Mbeya City. Na katika sare hizi zote utacheka. Yaani sare zote wamezipata katika namna ya kusawazisha katika dakika za nyongeza.
Za jioni zile.
Tunaita stoppage time.
Ndio.
Dakika za nyongeza dhidi ya Azam wametia chuma dakika 94, dhidi ya Namungo wamekuja kutia chuma dakika 92, dhidi ya Mbeya City wamekuja kutia chuma dakika 92. Sio, unanielewa? Kwa hiyo safari hii imekuwa kibao kimewageukia wao, wametangulia wao second half, Simba wamechomoa na kupata bao la ushindi. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zinafundishwa kisasa, na nafikiri ndo watu watakuwa wanaelewa kwamba kwa nini Ahmed Ally, kocha mkuu wa JKT, alikuwa anahusishwa kutua kama kocha msaidizi wa Simba. Ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza kisasa.
Kwa Simba.
Zina press, zinacheza kwenye high defensive line. Niambie timu ngapi za ligi kuu hizi za kawaida ambazo si top 4. Sema top 3 labda Azam, Yanga, Simba, si ndio? Ambazo zina uwezo wa kucheza na walinzi kukaa mbali na lango lao, yani tunaita high defensive line. Mlinzi anakaa mbali na goalkeeper hapa na kule. Dhidi ya Simba unacheza hivyo dhidi ya Simba na bado unaendelea kusumbua, unapata at least bao na kufungwa 2-1.
Bao ndio. Ndio kwa JKT.
Umeelewa? Unaenda first half nzima dhidi ya Simba unashindwa kupata kunini bao. Japokuwa sio kama zilikuwa hazitokei nafasi, zinapatikana nafasi.
Ndio.
Kwa mfano kuna nafasi ambayo alipata Joshua Mutale akashindwa kuitumia. Kuna nafasi alipata Elie Mpanzu akashindwa kuitumia. Kuna nafasi alipata Steve Mukwala akashindwa kuitumia. Zinatokea chance. Lakini uimara wao pia kwenye kudefend pia imekuwa nzuri. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Vipi tena?
Simba msimu huu itawashangaza watu.
Simba msimu kwa design gani sasa hivi?
Itawashangaza watu kwa sababu kuna vitu unabidi ukiwa unaangalia mpira unatakiwa uviangalie kwa jicho la maana sana. Kwa mfano nitakwambia Simba ni timu ambayo inafunga sana magoli kwa mipira ya free kick. Kabla ya kuanza huko, nianze na kocha kwanza, huyu
Mchezo.
Dimitar Pantev, manager.
Ndio.
Unajua watu wengi watakuwa wanajiuliza maswali kuhusiana na manager. Unajua mameneja wako aina mbili.
Ndio.
Kuna pragmatic manager ambaye yeye hana complications kwenye mbinu.
Sawa.
Tuzuie vizuri tushambulie, si ndio? Alafu kuna hawa matactical managers tunawaita au matactical tinklers. Hawa muda mwingi sana wao wanawaza mbinu, yani jinsi gani ambavyo timu icheze, flow, movement na nini na nini na mambo kibao. Yani ni mtu wa complications kwenye tactics.
Ndio.
Mara nyingi hawapatagi kikosi cha kwanza ndani ya muda mfupi. Short term yao ya kupata kikosi cha kwanza ni inakuaga inachukua miezi miwili, maximum ya miezi miwili. Hiyo ni short term.
Medium term wanaenda miezi 2 mpaka 4 kutafuta kikosi cha kwanza. Na ndio maana unaona kipindi cha kwanza anaweza kaanza na Joshua Mutale, Kibu Dennis, akaanza na Steve Desse Mukwala, Neo Maema, umeelewa? Alafu kashangaa Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Jonathan Sowah, Maurice Abraham wapo nje. Wapo nje, si ndio? Hiyo inakupa picha kwamba huyu kocha anafanya bado kureview wachezaji gani aweze kuenda nao kama first 11 yake kabla ya kufanya final decision yake ya kuamua mchezaji gani aanze kwenye kikosi chake.
Sawa sawa.
Sawa?
Unaelewa?
Na ukiona kocha anafanya substitution inaenda kumlipa. Nafikiri watu wanakumbuka mechi dhidi ya Nsingizini. Umeelewa? Kuna sababu aliifanya kumintroduce Kibu akaenda kufunga mabao mawili. Si umeelewa? Na mara nyingi sana amekuwa akifanya substitution inaenda kuzaa kitu. Hata leo kafanya substitution ambayo imeenda kuleta madhara. Kwa mfano assist ambayo aliitoa Maurice Abraham kwa Jonathan Sowah, wote wao wameingia, si ndio? Yes, na bao la kwanza pia amefunga Wilson Nangu, beki huyu.
Naam.
Assist imetoka kwa nani? Kwa Elie Mpanzu ambaye naye kaingia. Hiyo inakupa picha kwamba huyu ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo. Amefanya diagnosis. Amediagnose wapi kuna tatizo na ameweza kupanga wachezaji sahihi ambao wanaenda kuua game, si ndio? Kwa hiyo huyu kocha ni aina ya wale wa kocha ambao wana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo na kufanya mabadiliko. Umenielewa? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni ishara ya timu ya Simba yenyewe. Simba inaonekana ni timu ambayo tunaita set piece specialists. Maanake ina uwezo mkubwa wa kutumia mipira ya kutenga, na miongoni mwa sifa ya hizi timu ni pamoja na madefenders kufunga sana mabao. Umeelewa?
Ndio.
Yes. Na zipo timu ambazo zimewahi kupata ubingwa kupitia aina hizi za advantage. Maana inakuwa kama advantage. Kwa mfano Leicester City msimu 2015-16 chini ya Claudio Ranieri. Nafikiri watu wanakumbuka, unaelewa? Wes Morgan alivyokuwa mbaya kwenye mipira hiyo. Alafu kulikuwa kuna zile zinadumbukizwa hapa na Riyad Mahrez. Ukijaribu kufuatilia Liverpool mwaka 2019-20 chini ya Jurgen Klopp namaanisha. Alivyokuwa mbaya timu yake, Virgil van Dijk, Joel Matip, Gomez, Joe Gomez wote walikuwa wabaya kwenye kufunga aina hii ya mipira. Na nafikiri watu wanaelewa Trent Alexander-Arnold pamoja na huyu Andy Robertson walivyokuwa wabaya kwenye kuingiza mipira hiyo. Juventus katika kipindi cha misimu mingi sana 2011-12 mpaka 2016-17 wamedominate sana mipira hii kwa mabeki wake wale Bonucci pamoja na Chiellini, umeona? Yaani walikuwa ni hatari sana.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Yes, kwa hiyo ni timu ambayo inaonyesha ina hizi characters za kuwa set piece specialists. Na kwa sababu hii katika mabao 13 ambao wamefunga mpaka sasa kuanzia hatua ya Champions League mpaka kwenye ligi kuu 13, mabao 5 yote yamefungwa na defenders. Si umeelewa?
Nakuelewa?
Nafikiri unajua leo Wilson Nangu amefunga, amekuwa man of the match. Mechi iliyopita walifunga Chamou Karaboue pamoja na Dariak walifunga. Mechi ya kwanza dhidi ya Fountain Gate alifunga huyu Dariak. Inakupa tu picha kwamba hii ni timu ambayo ina uwezo wa kuja na unaweza ukazuia katika open play wakakuadhibu kwenye set piece. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kuja kufanya mabalaa.
Sawa sawa. Nilikuwa naomba uliweke hili sawa, maana goli la pili ambalo amelifunga ni nani vile yule?
Goli la pili. Goli la pili amefunga Jonathan Sowah.
Soa, wengi wanakuwa na wasiwasi nao kwamba kama vile lina offside fulani hivi. Kwako ulivyoliona ile goli ni kweli na offside ama ni uzushi tu?
Hapana, hamna offside. Kwa sababu offside kwa mujibu wa sheria ni kwamba unatakiwa uwe yani usisimame nyuma ya two last defenders. Yani usisimame mbele ya two last defenders.
Sawa.
Unatakiwa uwe nyuma. Umeelewa? Kupisha defender pamoja na goalkeeper au madefenders wawili. Sasa wakati mpira unatoka kwa Maurice Abraham, nani huyu Jonathan Sowah alikuwa baina ya walinzi wawili wakati. Umeelewa?
Ndio akajitenga.
Alikuwepo Lauren Makame pale na nafikiri na Kilemili kama sikosei. Mpira ule wakati unatoka mguuni. Umeelewa? Offside mara nyingi sana watu wanaichanganya kwa sababu moja.
Sababu moja.
Mpira ushatoka ndo anaikaunti amezidi. No. Mpira ukiwa unatoka mguuni, sio ushafika sehemu kutoka kwenye mguu ushapigwa, ukiwa unatoka ndo inaangaliwa, je, wakati mpira unatoka, umeelewa?
Ndio.
Ataka alikuwa mbele zaidi ya two last defenders, au alikuwa kwenye mstari sawa na two last defenders, au alikuwa nyuma ya two last defenders?
Ndio.
Si unanielewa? Sasa ikiwa mpira upo mguuni na yuko sambamba na two last defenders au akiwa sambamba na maanisha na safu ya ulinzi ya timu pinzani, huyo inakuwa haihesabiki kama ni offside.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hilo goli ni goli halali.
Ni goli halali.
Umeelewa? Ni goli halali. Hamna discussion kwenye hiyo.
Wache midomo.
Of course hamna discussion kwenye hiyo. Simba wamefunga goli halali kabisa. Umeelewa? Hakuna shaka yoyote.
Sawa sawa.
Yeah, ni uzembe tu wenyewe wa mabeki hawa wa nini wa JKT, na wamekuwa na muendelezo tu wa kufanya mabeki. Kafuatilia hata mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City kwenye sare ya mabao 2-2. Bao miongoni mwa bao la uzembe ambao lilifungwa ni pamoja na la Vitalis Mayanga, bao la pili la Mbeya City. Umeelewa? Unaona kabisa kuna uzembe ulifanyika kabla ya lile bao kuweza kufungwa.
Sawa.
Umeelewa? Yaani wamekuwa na huo uzembe wa kujirudia. Umeelewa bana?
Nakuelewa.
Kwa hiyo yes, wewe sasa utasemaje kwamba Simba imefunga goli la offside, kumbe ni uzembe wa walinzi wameshindwa kuintercept ile pass, wanajichanganya changanya wao wenyewe. Umeelewa? Yes.
Sawa sawa. Tumeona katika mchezo wa nikimaanisha ama klabu ya Simba imeweza kuchangamka zaidi kipindi cha pili baada ya mwalimu Pantev kuweza kufanya sabu ambayo ukijumlisha Elie Mpanzu, kuna Soa, ukijumlisha pia Ahoua, lakini kiwango cha Mpanzu ndio kimekuwa kikubwa zaidi. Hata ukiangalia magoli ambayo yamekuwa yakitokea pale mengi yamesababishwa na yeye. Kiwango chake unazungumziaje?
Yeah, of course nilitegemea kwa sababu unajua nimekutajia miongoni mwa sifa ya JKT Tanzania ni pamoja na kucheza mpira wa kisasa.
Wa kisasa.
Wanakabia mbali na lango lao, wanafanya high defensive line, kwa hiyo mara nyingi wanaacha space kubwa nyuma ya safu yao ya ulinzi, na mchezaji kama Elie Mpanzu yeye kucheza dhidi ya timu ambayo inaacha space kubwa ya yeye kuweza kukokota mpira na kukimbia kutengeneza hatari ni inajulikana, si ndio? Mpanzu akinyimwa space ndo anaonekana hana anachokifanya, ila akikutana na timu ambayo ina uwezo wa kuacha space nyuma, inajiachia, haijibanibani, unaelewa, anakuwa mbaya. Na ndo sababu hiyo, na ndo kocha huyu ambaye nimekwambia, au tunamuita manager mkuu Dimitar Pantev, yeye ametizama na akagundua kwamba hii timu inafanya high defensive line.
Kwamba
Mutale alipata nafasi moja murwa sana ya kuweza kuitanguliza Simba, si ndio? Kipindi ambacho hawa JKT Tanzania walikuwa kwenye high defensive line, akambabatiza goalkeeper. Sio tu, na goalkeeper pia alikuwa superb by the way, Omar Gonzo nampongeza. Lakini kocha alivyogundua kwamba kuna space inaachwa nyuma baina ya goalkeeper na safu ya ulinzi, akafanya mabadiliko ya kuweka sasa zile silaha ambazo zinaweza kuexploit hiyo changamoto, na ndio maana imeenda umeelewa? Unaona Morris Abraham kuna pasi kabisa ameipiga kama ambayo aliipiga Omari Chibada kwenda kwa Hamadi Maji Mengi katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City.
Okay.
Vile vile kama ambavyo alipiga Omari Chibada kwa Maji Mengi, na ndo kama ambavyo Morris Abraham alipiga kwenda kwa Jonathan Sowah. Kwa hiyo alikuwa kashaona kwamba kuna mapungufu, na ndio maana akakwambia huyu kocha ana sifa za kuwa kocha ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo, tactical reading, si ndio? Anakuwa akifanya mabadiliko tayari anakuwa kashagundua hicho kitu. Kwa hiyo Mpanzu, kwa kukuambia tu ni kwamba miongoni mwa sifa zake au ubora wake ni anapokutana na timu ambayo inaacha space kubwa nyuma ya safu ya ulinzi, anakuwa mtu mbaya na anaweza kusababisha madhara makubwa katika lango la timu pinzani. Yes.
Kwa kumalizia, kiwango cha Mukwala unakiangazia vipi?
Steve Desse Mukwala of course kwa kiwango chake naweza nikasema ata struggle sana kama ataendelea vile, ata struggle sana kupata nafasi mbele ya Jonathan Sowah. Well, of course atapata sana shida kupata nafasi mbele ya Jonathan Sowah. Unaelewa? Jonathan Sowah ni proven goal scorer. Ni goal scorer mzuri sana.
Ndio.
Unaelewa? Goli lake la pili akiwa Simba Sports Club anafunga.
Sawa.
Na sio tu kufunga, ni mpambanaji. Unaelewa? Sasa Steve Desse Mukwala anapata nafasi kadhaa, anababatiza goalkeeper. Unaelewa? Kuna muda goalkeeper alifanya blunder, amempa mpira akiwa mguuni kabisa afu anamrudishia. Sasa ukishakuwa unafanya vitu kama hivyo, unashindwa kuhimili pressure, alafu ni mchezaji wa timu kubwa, automatically utapata shida. Umeelewa? Yes, utapata shida. Kwa hiyo kama hatobadilika basi kwa nafasi ambayo anacheza kuna Selemani Mwalimu ambaye naye ni super sub mzuri tu, una Jonathan Sowah alafu na yeye sasa hapo mastriker watatu ndugu yangu, na kuna muda mwingine mwalimu anaamua asiende na striker hata mmoja, anaweza akapata shida by the way, anatakiwa abadilike.
Anatakiwa abadilike Steve Desse Mukwala. Unaelewa?
Hivi.
Ya, lakini mimi pia niwapongeze tu JKT. JKT ni timu nzito by the way. Katika mechi zilizopita zote hawajafungwa mechi hata moja na wamekuwa timu pekee ambayo imeokoa pointi 3 katika michezo mitatu ndani ya dakika za nyongeza. Of course nishakwambia kwenye ligi hakuna timu imefanya hivyo zaidi katika mechi 5 za mwanzo. Ni JKT Tanzania ndio rekodi yao wameiweka msimu huu. Na of course kwenda mechi 5 mfululizo pasi na kupoteza inakuwa joint highest, manake mara ya pili wanafanya hivi. Msimu uliopita pia walianza hivyo hivyo, walienda mechi 5 mfululizo pasi na kupoteza kabla ya kuja kupoteza dhidi ya Ken Gold kama sikosei. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonesha kwamba ina strong fulani, ina uzito, ina ushindani fulani. Yeah, kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri sana JKT Tanzania. Kwa hiyo hata haya ambayo yametokea nini, nafikiri ni miongoni mwa sehemu ya ushindani ambao JKT wamekuwa wakionyesha.
Sasa, shukrani sana.